Halmashauri ya Jiji la Dodoma ina jumla ya kata 41 na Chigongwe ni moja kati ya kata hizo. Chigongwe ina jumla ya mitaa minne ambayo ni mtaa wa Chigongwe, Ngambala, Sembeta na Mkombola. Kata ya Chigongwe ina jumla ya wakazi 8933 ikiwa wanawake na wanaume kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022. Karibu kujionea maendeleo yaliyofanyika ndani ya uongozi wa serikali ya awamu ya sita chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ndani ya kata ya Chigongwe katika sekta mbalimbali ikiwa ni sekta ya elimu, afya, miundombinu na maendeleo ya jamii. Kata ya Chigongwe ilipatiwa zaidi ya shilingi bilioni 1.6 kwa kipindi cha mwaka 2021 hadi 2025 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Hapa diwani wa kata ya Chigongwe Simon Machela anaelezea namna serikali ya awamu ya sita ilivyotekeleza miradi hiyo.
Majina yangu ninaitwa Simon Jonathan Machela, ni diwani wa kata ya Chigongwe. Kata ya Chigongwe iko magharibi mwa jiji la Dodoma, ambayo kutoka Dodoma kufika Chigongwe ni kilomita 25, barabara ya kuelekea Singida. Kata hii ina miradi mbalimbali ambayo imefanywa. Tunamshukuru Mungu, lakini pia tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli zaidi sana sisi ni kuhamasisha, na tunao wadau pia. Tunao wadau ambao tunashirikiana nao. Kwa mfano, labda nizungumzie, tuna makalasha hapa. Makalasha mwanzo wakati tunaendelea tuliweza kujenga madarasa 7 na kuweka madawati madarasa 2. Hizo ni nguvu za wananchi kabla ya serikali haijaweka hata 100 sekondari ya Chigongwe. Lakini jambo la pili, zahanati ya Nghambala. Zahanati ya Nghambala pale tunao wadau hawa ndugu zetu ambao wanachota chota vimchanga na wengine wanafanya shughuli za ujasiriamali. Kwa hiyo anapokuja mtu anataka kufanya shughuli zake, tunakaa naye tunamwambia bwana, tuna shida ya kitu hiki, tuna shida ya kitu hiki. Baada ya hapo sasa yale makubaliano yakitekelezwa. Kwa hiyo watu walikuwa wanatekeleza kwa wakati. Kwa hiyo tulipochanganya nguvu yetu na nguvu ya mbunge, kwa sababu mbunge sisi tumechimba naye hata msingi. Mbunge ni mtu ambaye anachapa kazi. Kwa kweli ndugu yetu Anthony Peter Mavunde, waziri wa madini, tunamshukuru kwamba kata hii ameitendea haki. Lakini ofisi ya Msembeta nayo tumefanya hivyo hivyo. Wakati mwingine tunakaa sisi wenyewe tunabuni namna gani tunaweza tukatoka hapa tulipo kuliko kila kitu kuitegemea serikali. Kwa hiyo ndio maana nikianza kuhesabu miradi ni mingi kwa kweli, tunaitekeleza kwa njia hiyo wahisani, lakini pia na sisi wenyewe kutumia akili zingine ambazo tunajua ili kufanikisha miradi mingi. Tumekuwa tukiisukuma kwa njia hiyo, na ndio maana ukianza kuangalia serikali, sisi tunaomba tu kumalizia mradi, na wakati wetu tunauanza wenyewe, serikali inakuja kutuunga mkono kwa ajili ya umaliziaji.
Katika sekta ya elimu, serikali ya awamu ya sita imeweza kuboresha miundombinu katika shule mbalimbali katika kata ya Chigongwe ikiwemo shule ya sekondari Chigongwe, shule ya msingi Chigongwe, shule ya msingi Msembeta na shule ya msingi Ngambala. Mkuu wa shule ya sekondari Chigongwe, Mwalimu Martin Daudi, anaeleza ni kwa namna gani miundombinu iliyojengwa itasaidia sana katika ufaulu, kwani ina mchango mkubwa sana katika ufaulu wa wanafunzi.
Kwa majina naitwa Mr. Martin Ludovic Gahuli, ni mkuu wa shule ya sekondari Chigongwe. Shule yetu hapa kuna miradi ambayo imeshatekelezwa ambayo ni madarasa mawili pamoja na maabara mbili ya biology na ya physics na ya chemistry. Maabara ya tatu ya fizikia haijakamilika, lakini hizi maabara mbili ya biology na ya chemistry zimekamilika, lakini vyumba viwili vya madarasa navyo vimekamilika na vinatumika. Kwa hiyo tunaweza nikasema kwa ujumla kwamba ninashukuru serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa mchango mkubwa ambao anaendelea kuutoa kwenye sekta ya elimu, na tumeona kwa kweli mafanikio yake kwamba hiyo miundombinu imetusaidia sana, kwa sababu mpaka saa hizi vyumba vya madarasa vilivyopo vyote vinatumika, kitu ambacho kama visingekuwa vimejengwa inawezekana wanafunzi tungepata changamoto wapi pa kuwaweka, wasingeweza kukaa darasani kwa uwiano ambao ni wa kitaalamu. Kwa hiyo kwa kweli, kwa kifupi ni shukuru serikali yangu kwa kuwa watoto sasa wanapata kile ambacho walipaswa au wanastahili kukipata, na mpaka sasa tunavyoendelea wanafunzi wanajiandaa na mitihani ya utimilifu kwa maana ya mitihani ya mock, wanaanza Jumatatu tarehe 12, na baadhi yao wako kambi hapa, wanalala hapa, wanafunzi takriban 98 kwa ajili ya kujiandaa na hiyo mitihani. Yote haya ni katika jitihada za kuwafanya waweze kufanya vizuri, kwa sababu lengo la serikali yetu ni kuhakikisha kwamba kila mtoto mwenye umri wa kwenda shule anakwenda shule na anapata elimu inayostahili kwa ajili ya maisha yake baadaye. Nipende kushukuru sana serikali yangu na uongozi wote wa kuanzia ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa na hata taifa kwa jumla. Asante sana.
Naye diwani wa kata ya Chigongwe ana haya ya kusema.
Lakini mtaa mwingine ni mtaa mama sasa, mtaa wa Chigongwe ambao ndio una nembo ya kata ya Chigongwe. Mtaa huu una shule ya sekondari ambayo shule ya sekondari kuna madarasa manne tuliingiziwa milioni 85 kwa ajili ya umaliziaji, lakini pia tuna maabara mbili zimeshakamilika, kwa hiyo bado maabara moja kwa ajili ya wanafunzi wa sekondari. Lakini pia hapo hapo sekondari tuna ujenzi wa choo cha shule nacho kimekamilika, tuliingiziwa shilingi milioni 14 na pointi. Mradi umekamilika na wanafunzi wanatumia kwa ajili ya kujihifadhi.
Adha ya maji katika shule ya msingi Msembeta, upungufu wa madarasa, pia kosa makazi maalum kwa walimu sasa imekuwa historia, kwani tia awamu hii ya 4 ya Rais Samia Suluhu Hassan changamoto hizi zimekwisha.
Ninaitwa Mwalimu Onesmo John Msaki, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Msembeta. Katika miaka minne ya mama ya mafanikio, tumefanikiwa kupata miradi mitatu. Mradi wa kwanza ni mradi wa darasa moja, chumba kimoja cha darasa ambacho watoto wa elimu awali wanasomea. Mradi wa pili ni nyumba ya walimu ambayo ina vyumba vitano, na huu mradi unaendelea kukamilishwa, upo katika hatua za mwisho za finishing. Na mradi wa tatu ni mradi wa kisima cha maji, ambapo kama tulipoanza mradi wa darasa unasaidia sana katika unyanyuaji wa elimu katika shule yetu. Nyumba ya mwalimu, mradi wa nyumba ya mwalimu una vyumba vitano, ambapo mradi huu ukikamilika utasaidia kuhifadhi walimu wale wanaoishi katika nyumba za kupanga na wanaoishi mbali kidogo na eneo la shule. Hivyo watafanikiwa kufika shuleni kwa wakati na watasimamia taaluma ipasavyo. Mradi wa tatu ni mradi wa kisima cha maji. Mradi huu umekamilika kwa 100% na mradi huu unatusaidia sana katika shughuli mbalimbali hapa shuleni, ikiwemo usafi wa vyumba vya madarasa, usafi wa vyoo vya wanafunzi, matumizi mbalimbali ya walimu na wanafunzi. Lakini pia umetusaidia sana katika kuboresha mazingira, kwani tumepanda miti ya kutosha na tunaimwagilia ipasavyo.
Naye diwani alikuwa na haya ya kusema.
Kuna mradi wa nyumba ya mwalimu ilitolewa shilingi milioni 30. Milioni 30 na nguvu za wananchi milioni 20, jumla ni milioni 50. Nyumba hiyo iko kwenye hatua za mwisho za uwekaji wa tiles, vioo na kila kitu umeshaweka labda na kunani na blundering kwa ajili ya umaliziaji. Lakini jambo lingine, tuna ujenzi wa darasa. Pale tulikuwa na madarasa 6, lakini tulipopata darasa moja tukawa tumekamilisha kuwa madarasa 7. Shule ya msingi Msembeta ambayo tulipewa milioni 23, darasa limekamilika na wanafunzi wanatumia. Lakini mradi wa nne kwenye mtaa huo ni mradi wa maji. Tulichimba kisima cha maji, mapato ya ndani shilingi milioni 20 na wananchi wanatumia, kwa sababu wananchi walikuwa na shida sana na maji. Kwa hiyo huo ni mtaa wa Msembeta, miradi yake ni minne.
Kwa majina naitwa Mwalimu Bonaventura Erasmus Masao, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Ng'ambala. Miradi ambayo tumeipokea katika kipindi cha mwaka 2021 mpaka 2025, tulipokea mradi wa madarasa matano ambao tayari yamekamilika. Tulipokea mwaka 2023. Tunashukuru Mungu kwa kweli serikali ilitambua uhaba wa madarasa uliokuwepo. Tulikuwa na madarasa sita, Lakini sasa hivi tukijumlisha na hilo tayari tuna madarasa 12. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, lakini pia tunaishukuru serikali kwa kutambua kwamba shule ya msingi Ngambala ilikuwa ina uhaba wa madarasa. Lakini pamoja na hiyo kuna vyoo vya matundu 12 ambavyo vilianzishwa mwaka 2021 ambavyo mpaka sasa ni bado hatua za miko kwenye hatua za mwisho ambapo kinaweza kikatumika muda wote baada ya kukamilika. Tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu, mama yetu kipenzi. Tunashukuru kwa kutambua uthamani wa miundombinu iliyokuwa imechakaa na uduni wa miundombinu. Kwa hiyo Mama Samia, tupo pamoja, tunakuunga mkono mama yetu, kazi iendelee.
Lakini mradi mwingine ambao upo uko kwenye mtaa wa Ngambala. Mtaa wa Ngambala tulikuwa na ujenzi wa madarasa matano ambayo mapato ya ndani tuliingiziwa shilingi milioni 115. Madarasa yako tayari pamoja na madawati, kwa hiyo wanafunzi wanatumia kwa sababu kule kulikuwa na uhaba. Kwa hiyo ni kupunguza hasa adha ya wanafunzi ambao wengine walikuwa wanasoma kwa kubanana na wakati mwingine upungufu wa madarasa, lakini sasa upungufu huo haupo na wanafunzi wanaendelea kuyatumia madarasa hayo.
Umbali mrefu wa kwenda shule huleta athari nyingi kwa wanafunzi. Kwanza, husababisha uchovu na kupunguza uwezo wao wa kuzingatia masomo darasani. Mwanafunzi anayetembea kilomita nyingi kabla ya kufika shuleni huenda hana nguvu ya kushiriki kikamilifu katika masomo. Pia huongeza hatari ya utoro, kwani wanafunzi wanaweza kuchelewa au kukosa masomo kabisa kutokana na umbali na usafiri changamoto. Hii ilikumba kata ya Chigongwe kwa muda mrefu, lakini ndani ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan imewafuta machozi kwa kuwajengea shule shikizi. Imesaidia sana kupunguza umbali kwa wanafunzi.
Naitwa Mwalimu Mwajuma Shabani, ni mwalimu mkuu shule ya msingi Chigongwe. Miradi iliyoko katika shule yangu, na mradi wa kwanza wa ujenzi wa darasa ambao niliingiziwa milioni 20 na umefikia katika hatua ya finishing. Haujakamilika bado, rangi, tiles na vioo, ila darasa linatumika. Mradi wa pili ni nyumba ya mwalimu ambayo niliingiziwa milioni 50 na yenyewe nyumba iko kwenye finishing, bado tiles, rangi na vyoo pamoja na wiring. Na mradi wa tatu ni choo cha wanafunzi matundu 10 ambayo huo ilikuwa ni kunyanyua kuanzia msingi, tumeishia kwenye boma, tuliingiziwa milioni 11. Haya madarasa haya yalianzishwa mwaka 1912 na nguvu za wananchi. 2012 ndio yalianzishwa na nguvu za wananchi. 2019 serikali ikatia mkono milioni 12 na laki 5, yakafikia mpaka hatua ya kuezekwa. Na mwaka 2021 22 ikaongezwa milioni 20 kwa ajili ya finishing. Ndio hivyo yameisha, na hivi sasa watoto wanayatumia kwa kusoma. Tuna madarasa mawili na ofisi moja. Kwa hiyo tunatoa shukrani kwa Mama Samia na serikali yake yote kwa pamoja.
Diwani wa kata Simon Machela anaeleza kwa kina.
Lakini mtaa wa mwisho ni mtaa wa Mkombola. Mtaa wa Mkombola una shule shikizi ambayo ina madarasa mawili na ofisi ya walimu. Ule mradi umekamilika, tuliingiziwa shilingi milioni 20 kwa ajili ya kukamilisha. Tumekamilisha na wanafunzi wanasoma, wako pale wanaendelea, ingawa tunahitaji sasa kuendelea na madarasa mengine ambao wanafunzi ili wakitoka pale wakipandishwa basi wanakuta madarasa yako tayari. Kwa hiyo tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi ambazo anazifanya. Kwa kweli amefanya kazi kubwa. Lakini mradi mwingine ambao tunao kule kule Mkombola ni mradi wa nyumba ya mwalimu. Tuliingiziwa shilingi milioni 50, Na mpaka sasa hivi mradi uko kwenye hatua za mwisho.
Katika sekta ya afya, serikali ya awamu ya sita imejenga zahanati ya Msembeta ikiwa imetatua changamoto kwa wazazi wa kata ya Chigongwe kufuata huduma umbali mrefu. Hapa mganga mfawidhi wa zahanati ya Msembeta alikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina naitwa Sheldon Christopher Kunyanja, ni mganga mfawidhi zahanati ya Msembeta. Zahanati ya Msembeta imeanza kutoa huduma mwaka jana 2024 mwezi wa 6. Kwa kweli imesaidia sana kwa wakazi wa mtaa wa Msembeta kwa sababu kwa mara ya kwanza walikuwa wanapata huduma mbali kidogo, ambao walikuwa wanalazimika kutembea umbali wa kilomita 8 mpaka 12 kwenda kufuata huduma kwenye vituo vya kutolea huduma za afya. Lakini sasa hivi baada ya mradi huu wa kutengeneza zahanati, kiukweli imesaidia sana kwenye kusogeza huduma karibu, hasa kwa wale watu ambao walikuwa na uhitaji mkubwa sana wa huduma za afya. Na kwa sasa hivi kwenye zahanati yetu kuna huduma ambazo zinatolewa, huduma za wagonjwa wa nje, huduma afya ya mama na mtoto, lakini pia huduma ya ushauri na huduma nyinginezo za dharura kama kwenye vituo vingine ambavyo zinatolewa. Lakini pia kitu kikubwa, wakazi pamoja na sisi pia watoa huduma tunashukuru sana kwa ajili ya mradi kwa sababu umerahisisha kabisa mambo mengi, kwa sababu watu walikuwa wanatumia gharama kubwa, gharama ya muda, gharama pia ya kifedha kwa ajili ya kwenda kufuata huduma mbali. Lakini kwa sasa hivi kupitia mradi huu tushukuru halmashauri kwa ajili ya kutoa vifungu pamoja na serikali ya Mama Samia kwa ajili ya kusogezea huduma jirani kwa wananchi wa mtaa Msembeta. Kwa sasa hivi huduma zote zinapatikana katika zahanati yetu ya Msembeta. Lakini pia kitu kingine, wananchi wengi wamefurahi kwa ajili ya kufunguliwa zahanati hapa Msembeta kwa sababu huduma karibu zote zinapatikana, zile zote za msingi, na huduma zote zinapatikana kwa muda wote. Kwa kikubwa tunapenda kushukuru serikali pamoja tumshukuru na mama, na sisi pia kama watoa huduma tunazidi kupata hamasa kuendelea kutoa huduma za afya kwa kuwa tunapata vile vitu ambavyo tunavihitaji kwa wakati, lakini pia vifaa tunavyopata vyote ni viko vizuri pamoja na dawa zinapatikana kwa wakati.
Aidha, mwenyekiti wa mtaa wa Msembeta alieleza ni kwa namna gani serikali imewakomboa na kuwakamilishia ujenzi wa zahanati hiyo.
Kwa majina naitwa Poyo na Sitio, mwenyekiti wa mtaa wa Msembeta. Miradi ambayo tumepewa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Mradi wa zahanati ya Msembeta umegharimu milioni 181. Mradi huu faida zake, wananchi walikuwa wanakwenda umbali mrefu, lakini sasa umepunguza bali ya umbali mrefu, wanatoka majumbani kwao wanakuja zahanati. Pili, chumba kimoja cha darasa. Mradi huu umegharimu milioni 23. Umeboresha swala la taaluma. Kama vyumba vilikuwa vitoshelezi, sasa hivi vinatosheleza. Tatu, mradi wa nyumba ya mwalimu. Walimu walikuwa wanakaa mbali Chigongwe, lakini sasa hivi mwalimu atakaa Msembeta baada ya mradi huu kukamilika. Mradi huu umegharimu milioni 50. Nne, kuna kisima cha maji. Mradi huu umegharimu milioni 20. Wanafunzi walikuwa wanaenda kuchota maji kwenye madimbwi, lakini sasa hivi maji wanachukulia tu hapa hapa shuleni. Kwa hiyo miradi hii baada ya kuwa imekamilika imeleta manufaa makubwa sana na yamechochea maendeleo kwenye mtaa wa Msembeta.
Asante sana. Serikali ya awamu ya sita katika kuinua uchumi wa wananchi kupitia mikopo ya 10% katika kata ya Chigongwe wamepokea zaidi ya shilingi milioni 70 ambazo zimewawezesha vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu.
Kwa majina naitwa Ziada Madete, ni afisa maendeleo ya jamii kata ya Chigongwe. Nipo hapa kwa ajili ya kutoa taarifa fupi kuhusiana na uwezeshaji wananchi kiuchumi katika kata ya Chigongwe. Na uwezeshaji huo naozungumzia ni kuanzia mwaka 2021 hadi 24/25. Kwa miaka hii mitano kata ya Chigongwe ilifanikiwa kusajili jumla ya vikundi 20, na kati ya hivyo vikundi 7 vikundi ni vya wanawake na vikundi 13 ni vikundi vya vijana. Na kati ya hivyo vikundi vyote vikundi 9 vilifanikiwa kunufaika na mikopo, ambapo mgawanyo wake vikundi Saba ni vikundi vya wanawake vilinufaika mikopo ya jumla ya shilingi milioni 38,732,168. Lakini pia kundi la vijana walinufaika vikundi viwili, jumla ya milioni 32.
Nao wanufaika wa mkopo wa 10% katika kata ya Chigongwe wameweza kueleza namna mkopo huo ulivyoweza kuwainua kiuchumi.
Kwa majina yangu naitwa Ana Lameki Mwaluko, ni mkazi wa kata ya Chigongwe. Mara ya kwanza kabisa tulikopa hela kiasi, hela za serikali. Kwa kweli zilitusaidia. Tulifanya biashara, tukapata angalau hata chochote kitu. Baadaye ile hela kila mtu tukagawana, kila mtu akawa na biashara yake. Biashara hiyo tunaiendeleza mpaka kwa sasa. Kwa hiyo tunaomba mama tena atuongeze mkopo mwingine ili tuweze kuinua uchumi wetu na biashara zetu. Mwanzo tulikuwa tunalima kilimo cha mboga mboga. Baadaye, baada ya kupata mtaji angalau kidogo, tukagawana, wengine wakawa mama ntilie, wengine wakawa wana maduka ya nguo, wengine wakawa wananunua nguo wanatembeza, na kilimo cha mboga mboga kikaendelea.
Na hayo ndiyo mafanikio yaliyotekelezwa na serikali ya awamu ya sita. Makala hii imeandaliwa na kitengo cha mawasiliano serikalini, kusimuliwa kwenu nami Priska Maduhu.